Bana, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Mambo yanaendelea katika anga la kimichezo ikiwemo wiki ya Simba Day pamoja na wiki ya wananchi. Heka heka na pilika zinaendelea za hapa na pale. Tumekutana na Heavyweight Dulla na hii ni mara baada ya ile saa 6:30 kupostiwa na klabu ya Simba Sports kwamba kuna chuma kinatua. Tumefika kwa Dulla, kwanza tujue hali yako Dulla iko vipi?
Bana, kwema, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Iko vizuri? Umekuwa adimu kidogo, watu kidogo hawamuoni Heavyweight, wanamuona kwenye matukio makubwa makubwa sana. Kwanza tukupe pongezi kwa hilo kaka.
Ah, nashukuru. Sasa na wewe ndio utakuwa huwa unafika sasa kwenye matukio kama hayo.
Mwaliko wewe.
Mwambia sasa wewe si media bwana, unaingia tu pale.
Sasa ile special treatment anayoipata Dulla, unajua na mimi nikifika vinakuwa tena vitu viwili tofauti.
Sasa hapo kama unataka special treatment hapo sasa vingine.
Inabidi nisubiri.
Lakini media kama media zinaingia pale, unapewa accreditation au invitation, unapiga kazi ya.
Unapiga kazi vizuri.
Kwa hiyo ungekuwepo kule ningekuwa fresh, tungeendelea kupiga kazi.
Ungekuwa free kuzungumza zaidi.
Ya kabisa.
Bana, Dulla, katika wiki ambayo umekuwa busy kidogo na pilikapilika za hapa na pale ikiwemo uzinduzi wa wiki ya Simba Day, kuna iko mengi ambayo yamejiri katika anga la kimichezo, lakini kwanza kabisa tuanzie kwenye ile ambalo Simba wamelifanya muda mchache kutoka hivi sasa, kumtambulisha mchezaji mpya Wilson Mangu ndani ya kikosi cha Nangu, kumradhi, Wilson Nangu, kumradhi watazamaji, ndani ya kikosi cha Simba Sports. Bado vyuma vinaendelea kutua. Kwanza tuanzie kwa mchezaji mwenyewe, pengine katika wale waliowatarajia naye alikuwa miongoni mwao, na kama ndivyo anakuja kuongeza kipi ndani ya klabu ya Simba Sports?
Yeah, of course ni Wilson Nangu ni mchezaji mzuri na kwa upande wangu mimi niliamini kwamba ni wakati, yani dirisha hili anaweza akapata timu katika hizi timu kubwa, kwa sababu kuna mechi ambayo tuliangalia mechi ya Yanga na JKT.
Naam.
Ilikuwa JKT wako nyumbani by the way, Yanga ndo alikuwa mgeni na mechi ilimalizika kwa sare ya bila mabao.
Naam. Bila
Yeah, ile mechi Wilson Nangu alikuwa na performance nzuri sana. Umeelewa? Yaani alikuwa na performance nzuri sana. Na single handedly aliweza kuisaidia timu yake kuweza kutoruhusu bao kwa sababu alikuwa yuko everywhere, you know, yani na ile mechi alikuwa na commentate huyu nani Gharibu Mzinga, alikuwa anasema bwana Wilson Nangu yuko kila sehemu, kulia yupo, kushoto yupo, katikati yupo.
Bao. Mzinga. Kushoto yupo na aling'ara kweli kwenye huo mchezo.
Of course aliwaweza kuweka mfukoni Pacome, Chama, Prince Dube, Kennedy Musonda, yani wote aliweza kuwaweka mfukoni kutokana na ile performance. Na of course watu wasichukulie poa, kwa sababu katika mpaka Yanga wanaingia kwenye ule mchezo walikuwa wametoka kushinda mabao 42. Umeelewa? Mabao 42 katika mechi 17 tu. Umeelewa?
Okay.
Yeah, kwa hiyo alienda kuizuia timu ambayo ni hatari, yani timu ambayo ina safu nzuri ya ushambuliaji akaweza kuidhibiti kutokana na uwezo wake wa kudefend.
Naam.
Kwa hiyo jamani, very good defender. Umeelewa?
Okay.
Na by the way ile mechi ndo aliweza kutoa man of the match, na aliweza kutoa man of the match mbili tu msimu uliopita.
Kabisa.
Na man of the match yake ya kwanza ndio hiyo dhidi ya Yanga, na watu wengi sasa ndo wakaanza kuona kwamba yes, huyu jamaa huyu ni kitu kingine, sio mchezo mzee.
Ana kitu huyu. Mali imo.
Yeah, ni mchezaji ambaye anafika, ana uwezo wa kufika kwenye matukio, kupokonya mipira, uwezo, unajua defender anatakiwa awe aggressive. Nikisema aggressive ni aina fulani ya madefender ambao wako wanakwambia wanafika, ndo aggressive, yani defender anafika kwenye matukio, anafanya tackling, anaingia uvunguni, anachukua mpira. Yani ni aina fulani ya defender ambaye ana uwezo wa kudefend na of course na ndio maana unaona JKT Tanzania kwenye historia yao hawajawahi kwenda mechi tatu mara mbili mfululizo pasi na kuruhusu bao.
Bila
Umeelewa? Yani wameshawahi of course kwenda mpaka mechi nne pasi na kuruhusu bao consecutively, lakini kwenda mechi tatu tatu mara mbili, manake kwenye ukizungumzia msimu huu wame mechi tatu za mwanzo zile za ufunguzi wa ligi walienda bila kuruhusu bao, na mwezi Desemba mechi tatu za mwanzo za mwezi Desemba pia walikwenda mechi tatu bila kuruhusu bao.
Bila kuruhusu bao.
Of course ndio inakuwa kwa mara ya kwanza. Sasa tusihesabie hizi za kwanza kwa sababu bado alikuwa hajacheza kwenye kikosi. Tunazungumzia hizi za mwezi Disemba ambazo ndo zinaenda kuweka record ya kwamba JKT inakuwa team for the first time, manake inakuwa for the first time kuweza kwenda mechi tatu mara mbili ndani ya season moja kutoruhusu bao consecutively.
Bao.
Nikisema mechi tatu consecutively manake moja mbili tatu hatujaruhusu bao, alafu mnaenda tena mnaenda moja mbili tatu hamjaruhusu bao. Sasa hizi za pili yeye alikuwa yupo kwenye safu ya ulinzi sababu na Edson Katanga.
Walikuwa wanaunda ile, ndio ukizungumzia pia na goalkeeper Yakub Suleiman, hawa walikuwa ndio key players kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana ile uwezo wa kudefend. Sio, unanielewa? Uwezo wa kudefend. Hicho kitu yuko nacho sana. Ni mchezaji ambaye anajitoa na anaweza kufika kwenye matukio.
Kwa hiyo ni ongezeko la mzawa ambaye anakuja kuongeza uimara zaidi kwenye eneo la safu ya ulinzi ya kikosi cha Simba Sports Club.
Yeah, of course ni mchezaji ambaye kwenye safu ya ulinzi ataenda kuongeza kitu kikubwa, lakini bwana Jafo usisahau huyu pia ni mzuri anapokuwa kwenye boksi la mpinzani vile vile, sio kwenye boksi lake tu, kwenye kudefend, hata kwenye boksi la mpinzani, kwa sababu nitakwambia, unajua mwanzoni mwa msimu katika zile mechi nne za mwanzo hakufanya debut.
Naam. Laki,
Alikuja kufanya debut katika mchezo wa tarehe 29 Septemba dhidi ya Singida Black Stars. Singida Black Stars by the way ilikuwa nyumbani. Mechi inamalizika kwa sare ya bao 1-1. Yeye ndo aliweza kuisecure ile pointi moja. Yeye ndo alifunga bao kutoka kwenye cross ya Shiza Ramadhani Kichuya.
Kichuya.
Unaelewa? Yes, ilipigwa kona ndefu ikapitiliza ikamkuta Kichuya, Kichuya akairudisha ndani, Wilson Nangu akafanyaje? Akafunga kwa kichwa.
Kamaliza shughuli.
Kwa hiyo hiyo inakupa tu picha kwamba ana uwezo pia wa kujiposition vizuri kwenye boksi la mpinzani na kujaribu kumalizia zile nafasi ambazo zinapatikana. Na kumbuka amefunga mabao mawili katika ligi msimu uliopita. Bao jingine alifunga dhidi ya Kagera Sugar wao wakiwa nyumbani pale Isamuhyo. Mechi inamalizika kwa mabao 2-0. Of course aliweza kufunga bao pia akiwa ndani ya box.
Sifuri.
Umeelewa? Ilipigwa cross dongo ya chini chini, goalkeeper wa Kagera Sugar Ramadhani Chalamanda akaifuta, akaitema manake. Wilson Nangu alikuwa kwenye position nzuri ya kuweza kuwin ile second ball, akaitumia kuweza kufunga bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio tu kwenye boksi lake kudefend, pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushambulia au kuwepo kwenye boksi la mpinzani na akaweza kufunga. Na ndio maana nikakupa na reference katika hiyo mabao yake mawili ambayo amefunga. Of course msimu mzima amefunga mabao matatu by the way. Bao moja alifunga pia kwenye CRDB Federation Cup dhidi ya Igunga nafikiri, katika ushindi wa mabao 5-1. Umeelewa? Na ndo akaisaidia pia JKT kuweza kufika mpaka hatua ya nusu finali kabla ya kutolewa na Young Africans, ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mzuri tu wa kiulinzi na ana uwezo wa kuwa commanding defender.
Watu wasije wakaibeba ile performance ambayo alionyesha alipokuwa akikabiliana na Young Africans kuwa ndo mechi pekee iliyompa tiketi ya kusajiliwa na klabu ya Simba Sports. Isije ikatafsirika hivyo, au watu wanaweza wakaibeba hiyo kwamba moja ya mechi ambayo imempa nafasi ya yeye kuwa mchezaji sasa hivi rasmi wa kikosi cha Simba Sports ni ikiwemo na hiyo mechi.
Hapana, ila nikwambie kitu kimoja, mchezaji huwa anaangaliwa consistency yake, kitu gani anakiofa kwa muendelezo.
Naam. Mwendelezo.
Ukisema umwangalie dhidi ya Yanga, inawezekana alikuwa na mechi nzuri, lakini isiwe ndo picha halisi ya jinsi ambavyo yupo.
Nzuri. Yupo.
Lakini Wilson Nangu ni kuhakikisheni moja ya defender ambaye ana uwezo mzuri sana, sababu unavyozungumzia wachezaji ambao wameweza kuitwa kwenye national team, timu ya taifa na kocha Hemed Morocco, kwa wanaotoka katika kikosi cha JKT ni wawili tu, ni yeye pamoja na goalkeeper Yakub Suleiman ambaye naye anahusishwa kutua katika kikosi cha Simba. Sawa. Kwa hiyo ina maana Simba mpaka wanamsajili lazima watakuwa walipata muda wa kumreview zaidi, amefanya nini katika mechi zingine.
Zaidi.
Unaelewa? Amekuwa na performance nzuri sana mara nyingi sana kwenye mechi zake nyingi sana amekuwa na performance nzuri sana. Unaelewa? Hata kwa mfano katika hiyo mechi dhidi ya Kagera Sugar ambao walifunga bao pia, ukiachana na kufunga bao na kuisaidia timu kushinda kwa mabao 2-1, nafikiri kwa Februari 21 mwaka huu. Alikuwa na performance nzuri kiulinzi, defensively alikuwa mzuri. Na Wilson Nangu unaweza kumjaji kwenye maeneo mengine yote, lakini defensively uwezo wake wa kulinda, kuhakikisha kwamba mpinzani hafurukuti, umeelewa, anaingia uvunguni, anachukua mali, ana drive, ni mkubwa. Unaelewa?
Okay.
Yes, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Watu wasichukulie poa.
Wasije wakaingia ubaridi.
Yeah, yani unajua defender wa kisasa anatakiwa awe na vitu vingi. Kwa mfano uwezo wa kufanya build up kwenye pressure, maana yake teams zina press bwana na vitu kama hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Yani anatakiwa awe na uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kuhimili ile pressure, uwezo wa kujiposition pindi ambapo timu yake ipo juu na vitu kama hivyo, uwezo wa kuwin zile set plays anapokuwa kwenye opposition's box na vitu kama hivyo. Huyu hivyo vingine vyote unaweza ukasema ngoja tumanalyze kwenye hivi, lakini kudefend bana, mimi nalinda hapa, huyu striker hapiti, au hawa hii safu ya ushambuliaji ya timu pinzani haifurukuti na kaa nayo sambamba, ni Ni mtu mwingine.
Haifurukuti leo.
Yaani ni mtu mwingine.
Na huwa wanapata kazi kweli kweli.
Kwenye hilo eneo ni mtu mwingine. Yes, lakini vitu ambavyo anaweza kuimprove na kocha anaweza kumbadilisha au ku explore. Unajua mchezaji anaweza akawa na indicator ya kitu fulani. Kwa mfano, huyu mchezaji anaonekana na indicator ya kuwa mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kutusaidia kwenye set play. Si ndio? Sasa hapo ni kazi ya kocha kuangalia ana exploit vipi ule uwezo wake ili uweze kusaidia timu. Umeelewa kwamba kwenye set play Wilson Nangu utakuwa unafanya hivi, unafanya hivi, hapo utakuwa kwa sababu unaonekana hichi kitu unacho. Kwa hiyo acha nikiboreshe zaidi. Na ndio maana nikakwambia katika hao mabao mawili yote ameyafunga katika namna ambayo yanafanana. Na jiposition ni eneo zuri sana la kuweza ku anticipate wapi mpira utamkuta na kuweza kufunga bao.
Funga.
Maana hicho kitu tayari anacho. Sasa hapo ni kitendo cha kocha Fadlu yeye kuja na namna nzuri ya kuweza kumtumia kama added advantage ya huyo mtu ukiachana na uwezo wake wa kudefend.
Okay. Uwezo.
Lakini vile vile labda kitu ambacho anaweza kuimprove kidogo ambacho kinasumbua mabeki wengi wa kizawa, ukiachana labda na Dickson Job na kidogo Ibrabaka, sababu tayari Ibrabaka naye alikuwa hivyo, lakini kutokana na kwamba anacheza timu kubwa na anazidi kuadapt na vitu kama hivyo, anazidi kuwa mzuri kwenye build up.
Mzuri.
Lakini labda na F na Brother Hamza naye pia ni mzuri sana kwenye build up, anaweza kureceive mpira vizuri kiutulivu, akaachia pass sehemu sahihi, aka escape pressure na vitu kama hivyo. Wilson Nangu anabidi aboreshe kidogo kwenye hilo eneo, yani uwezo wake wa kufanya build up uongezeke, kwa sababu anaenda kwenye timu ambayo ukifanya mistake wewe kama ndo defender wa mwisho, basi inaweza kakukosti, kwa sababu imeshawahi kuwa kosti ma defenders wengine wakizawa.
Uongezeke. Kabisa.
Kwa mfano kama Hussein Kazi kwenye mechi ya dabi alikosea kupiga pasi akakoroa, ikatokea mkwaju wa penalty na vitu kama hivyo.
One mistake, one goal.
Kwa hiyo hapo mimi naweza nikasema ana room ya kuimprove kwenye hilo eneo. Na vingine pia anaweza kuimprove, lakini hilo nalitazama kama kitu cha kwanza zaidi cha kuimprove. Lakini defensively uwezo wake wa kudefend ni mkubwa, uwezo wake wa kupiga tackling ni mkubwa, zile actions za kudefend. Unajua actions ndio hizo, kuna kupiga tackles, kuna kuintercept, kuna kuclear. Na umeelewa? Yes, hivyo vitu vyote Wilson Nangu anavyo.
Naam, kuna jambo lina trend kidogo toka siku ya jana mara baada ya Ahmed Ally kufanya mahojiano na waandishi wa habari. Liliulizwa swali kuhusiana na kupigwa kwenye kichwa, yani Simba itapigwa kwenye kichwa. Sasa yawezekana tiba wakawa wameipata, ili zoezi la kupigwa Simba kwenye kichwa ili washindwe kupumua vizuri tarehe 17 likashindikana.
Yeah, of course Ahmed aliuliza kwanza kichwa gani? Yeah, hata mimi mwenyewe nilijiuliza hilo swali. Kwa hiyo niliungana naye.
Lakini jibu najua tayari ushalipata ni kichwa gani.
Sasa hapo utakuwa unanilazimisha.
Yani hujui.
Mimi silijui jibu. Yeah, silijui.
Okay.
Wao walosema ndo wanajua kichwa gani.
Wanajua kichwa kipi.
Yeah, kichwa gani. Sababu wameweka hiyo.
Lakini japo wenyewe walisema tu watapiga kwenye kichwa, ila sasa ongezeko la swali lilitoka kwa Ahmed yeye mwenyewe.
Yeah, of course sio yeye tu, watu wengi wenye upeo mkubwa tu tujue, sababu kichwa, jua vichwa vipo vingi.
Lazima watauliza vingi.
Vichwa viko chungu mzima. Sasa inategemea na wewe mwenyewe unataka kupiga kichwa.
Kuna kichwa cha chaji.
Kuna kichwa cha chaji, umeelewa? Kuna vichwa vya gari, vichwa vya treni.
Okay.
Inategemea sasa wewe, vyote ni vichwa.
Vyote ni vichwa.
Sasa wewe unategemea unataka kichwa gani? Umeelewa? Sasa hilo ni jambo moja, lakini tu slogan hii slogan naona haijakaa kimotivation.
Kaka.
Nakwambia ukweli,
Yaani ya kupiga kwenye kichwa haijakaa penyewe.
haijakaa kimotivation.
Kwa nini?
Unajua, ngoja nikupe tofauti ya slogans ambazo Simba wamekuwa wakizitengeneza. Na zile slogan kwanza zinakuwa zina kawaida ya kuishi kwa sababu ni slogans ambazo zina motivate.
Zimekuwa zikiishi.
Yaani nikisema kumotivate, yani zinaamsha, zinaamsha au zinahamasisha kitu.
Naam.
Si unanielewa? Ni vitu ambavyo
Mtu mwenyewe akisikia anasema, waliwaza nini hawa?
yes, unstoppable, yani ni kitu ambacho yani unajua vile. Yes, na timing ya slogan ni very important.
Okay.
Kwa mfano nitakwambia kitu kimoja. Simba hii ubaya ubwela walikuja kuitoa kipindi wanamsajili Kelvin Kijili. Na Kelvin Kijili alikuwa ni wachezaji wa mwisho mwisho kutambulishwa.
Tambulisho.
Kwa hiyo walitumia ile neno ubaya ubwela. Maybe hawakutaka liwe kama slogan. Lakini ile timing yao tu ikafanya ile neno lika spring mpaka likabidi litumike sasa msimu mzima.
Iwe slogan ya msimu mzima. Okay.
Sasa na liwe unique. Unajua muda mwingine unaona kwa mfano kama ubaya ubwela ni slogan ambayo iko unique. Sasa tupige kwenye kichwa ni kitu ambacho kimeshasikika sana. Kwa hiyo hata kudumu kwake kitakuwa ni inakuwa tu neno la kawaida ambalo Kwenye masikio ya watu ni neno ambalo limeshazoeleka, limeshavuma sana, halina jipya.
Kwa hiyo inakuwa kama neno la msimu. Limeshavuma sana.
Umeelewa? Nafikiri wana, of course sio mbaya, watazidi kujifunza. Naamini wanazidi kujifunza. Yaani wanazidi kujifunza.
Yaani wanajifunza sasa kwamba slogan za Simba ni zinakuwa ni bora zaidi au wanajifunza nini?
Yaani of course yani kujifunza vitu kama hivi, kuna slogan gani inafaa kwenda nayo, kitu gani ambacho tunabidi tu improve kwenye kutoa slogan, timing na vitu kama hivyo, vyote ni kujifunza kaka. Kwa hiyo naamini Yanga wanaendelea kujifunza kupitia kitengo chao cha habari kwamba kuna slogan hii, kuna hivi, kuna hivi, kuna namna fulani ya kupangilia matukio, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa sababu unapozungumzia, unajua ni kama wanapewa adhabu. Yaani kushindana na mtu ambaye humwezi ni kama unapewa adhabu. Kwa sababu kitengo, ukizungumzia kitengo ambacho kinafanya kazi nzuri cha habari ni Simba, na kushindana nayo ambacho kina
Unapewa Sasa itabidi utoe sababu, yani ueleze watu waelewe kwa kina kivipi na wakati okay, sawa, sawa.
ndo natoa sasa Jafe, ngoja niendelee kuflow. Yaani wala usinikatishe. Yaani sababu lazima nitoe. Kwa mimi nishawahi kutoa kitu bila sababu bwana. Yaani nikwambie kitu kimoja.
Tupe sababu.
Jinsi ambavyo Simba wanavyopangilia mambo yao. Yaani ukiangalia tu the way wanavyopangilia mambo yao. Umeelewa? Unagundua kabisa hawa watu ni wanajua nini wanachokifanya. Hawakurupuki. Sio, unanielewa? Timing zao. Unajua kwenye kuspread jambo lako au kujaribu kulisambaza jambo lako liweze kuwafikia watu wengi, kuna kitu kimoja ni very important. Timing. Sio, unanielewa? Timing. Muda mwingine unabidi ukubali kwamba huyu mtu simuwezi. Acha kwanza hichi kitu nikiache, nikikipite, ili sasa na mimi ndo nipate muda wa
Okay.
baadaye unaweza ukajikuta kupitia hizi timing zako na wewe unakuja kuwa mkubwa kuliko yeye au kama yeye. Lakini ukishaona huyu mtu simwezi, unaenda kushindana naye tu na nini? Unajikuta ile sasa unajiweka kwenye kivuli chake. Sio, na ndio maana kina kipindi cha nyuma Neymar alikuwa anacheza Barcelona, baadaye aligundua kwamba mimi hata nifanye vipi nitaendelea kubaki chini ya kivuli cha Lionel Messi.
Siwezi hapa. Messi
Akaona bana, namna rahisi hapa ni kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine, sio, umeelewa?
nyingine. Okay.
Kwa hiyo unavokuwa kwenye kivuli kile unajitengenezea mazingira ya wewe kuzidi kujinyong'onyeza. Sawa. Na ndio maana wanakuja sasa na hizi slogan za kawaida kawaida, sijui tunapiga kwenye kichwa, sijui.
Unajidogosha.
Kwanza slogan inatakiwa liwe neno fulani fupi ambalo kwanza linakuwa hata mvuto wake wa kulitaja linakuwa rahisi kutamka kwenye midomo ya watu na linaweza kuspread kwa haraka. Umeelewa? Sasa
Ni kama ile kivumbi na jasho, ile ilienda sana.
tunapiga kichwani tu. Sasa neno refu nini? Yaani utakuwa urelax, unataka utoe shida wana panic, yani wanakuwa wanawahi kupanic.
Hasa nini kinachowapanikisha kaka?
Sasa sijajua wenyewe wana sasa hapo unawazungumzia.
Wasiwasi hawana. Yaani siwajibii, lakini naona wasiwasi no, wasiwasi hawana.
Unawajibia.
Wao wana furaha na wana hiyo tafsiri ya wanakwenda kupiga kwenye kichwa zinatokana na zile Simba kufungwa mara 5. Kwa hiyo ni kama wanakwenda kurudia tu kuchana mshono waliokuwa wameushona.
Sawa, sio mbaya, lakini ndio hivyo kwamba slogan zao bado yani hazijakaa kimotivation wala nini.
Bado.
Unajua slogan, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano kama hiyo tunaenda kupiga kwenye kichwa. Hiyo maana yake unawaaminisha wale wachezaji kwamba tunaenda kurudia kile tulichokifanya, si ndio wanavyomaanisha, si ndio? Sasa hiyo sio right timing wala sio slogan nzuri. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu hata kama mpinzani wako unahisi unamuweza, usitengenezee mazingira ya kumunderrate. Hiyo ni moja ya principle moja nzuri sana ya kwenda nayo kwenye vita. Usimuunderrate mpinzani wako, mpe heshima yake.
Mpe heshima yake.
Ukishatengeneza slogan za dharau na kebehi kwa mpinzani wako, kazifu unamuweza, ndio unajitengenezea mazingira ya kuja kuumia baadaye.
Mabalaa.
Sio, umeelewa? Sasa ni vitu ambavyo mimi nikasema, ndio maana wanakasema wanajifunza. Wakishakuja kujifunza zaidi wataelewa. Sio, umeelewa?
Naam.
Lakini niliamini watatoa slogan ambayo italenga kuwa motivate wachezaji kuliko kuwaaminisha wachezaji kwamba hichi kitu ni rahisi na kinafanyika kirahisi. Kwa sababu kuna imani za aina mbili. Kuaminisha kwamba nyinyi mnaweza, hilo ni jambo moja. Kuaminisha kwamba hiyo si chochote, si lolote, hilo ni jambo jingine.
Lingine.
Sasa wale waaminisha kwamba Simba si lolote, si chochote.
Sio chochote.
Sasa hiyo ndio itakachokuja kuwaumiza, na ndio maana nikasema Bwana Jaffe, slogan inabidi iwe ibebe ujumbe wa kumotivate, lakini isimu underrate mpinzani.
Naam.
Kwa hiyo Simba wao slogan zao naamini zina ujumbe fulani ambao umekaa katika namna nzuri ya kuwa motivate wachezaji Lakini vile vile zimekaa katika namna ambazo zinaweza kuingia kwenye jamii kirahisi. Hivi unajua ule ubaya ubwela mpaka mashabiki wa timu zingine nazo wana
Wewe uogopi?
Sasa hiyo wewe uogopi. Sasa angalia kama hiyo slogan yani imekaa, yani sijui.
Yaani si ilikaa kama namna ya kujibizana.
Yani wewe uogopi ndo. Yani
Ukisema ubwela wenyewe wanasema wewe uogopi. Unaona jinsi ilivyokuwa imekaa?
wewe uogopi, yani wewe uogopi, yani ndo nini yani?
Ina sound wewe uogopi. Si uogopi kwamba ukikutana nao unafungwa. Bado hai make sense.
Yani emu imagine yani hichi kitu unachokisikia yani hapa yani. Emu ifikirie yani hichi. Nasikiliza nini hapa? Eti wewe uogopi.
Kwa hiyo unaona haingii akilini, wewe uogopi.
Yani kwanza mimi kwanza siwezi kumwambia mtu, mimi binafsi siwezi kumwambia mtu wewe uogopi. Hiyo mimi hivyo siwezi.
Yaani si dude fulani linatisha, kwa hiyo uogopi.
Binafsi tu mimi, yani kumwambia mtu tu wewe uogopi.
Hawezi. Bana.
Haijakaa kimvuto au napiga kichwani tu. Sasa hivyo vitu gani bro? Hivyo vitu kuna vitu mtu unatakiwa uongee vitu vizito ambavyo vinaenda kuingia kwenye mioyo ya watu. Hivyo unajua mpaka kocha Fadlu ashawahi kusema ubaya ubwela. Unajua zile. Sasa hivi leo kweli kocha una Romain Folz aende kwenye press aseme tunapiga kichwani tu. Sasa inawezekana vipi?
Bana, anaitwa Heavyweight Dula. Tumepata wasaa nzuri sana wa kumzungumzia mchezaji mpya ndani ya klabu ya Simba Sports. Nasema asalamu alaikum na uendelee kuwa nasi.